Wakati mwingine zile challenges na changamoto zetu tusizitumie kama vigezo vya kushindwa kufanya kazi kama una nafasi ya kufanya hivyo, labda pale inapokuwa imeshindikana kabisa.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
Hakika wanawake ni jeshi kubwa, na hizi ndizo nasaha za mrakibu mwandamizi wa magereza Amina Kavirondo alizozitoa tarehe 13 Septemba mwaka 2022 wakati wa kujengea uwezo maafisa, askari na watumishi raia wa dawati la jinsia jeshi la magereza.
Tunaposema jinsia ni nini na tunaposema dawati la jinsia ni nini, lakini tuchukue tafsiri zote tulizofundishwa hapa tuzivae katika jeshi letu sisi la magereza. Nini wajibu wetu kijinsia? Nini wajibu wetu katika dawati la jinsia? Mfano, hivi nilivyovaa hapa sasa hivi, kuna swala lolote la jinsia hapa? Kuna mtu anaweza notice kitu chochote? Kuna mtu anakumbuka ni lini wanawake tumeanza kuvaa suruali hizi na ni nani alianza? Labda huko nyuma tulikuwa tunavaa sketi. Ni lini tumerudi kwenye suruali au nani alianza kuvaa suruali? Mnakumbuka vizuri? Kwa hiyo uvaaji huu tu tayari ni katika kuwezesha yale mapungufu ya kijinsia ili tuweze kufanya kazi na nyie bila kuwakwaza. Kwa hiyo jinsia ni me na ke. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Kwanza niwapongeze, ndoa imefana leo. Tulikuwa na ndoa hapa. Tulikuwa na ndoa. Yaani hapa tulipo leo tumekuja kupewa utaratibu gani tuishi katika ndoa tulionayo. Jenda ni ndoa ya ke na me. Kwa maana mimi na wewe tunawezaje kukaa pamoja bila mmoja kumwathiri mwingine na tukafanya kazi zetu za msingi? Labda nikiongea kwa tafsiri nyingine, jinsia maana yake ni mimi kama mwanamke feminine na wewe kama mwanaume masculine tuweze kukaa pamoja bila mmoja kwa jinsi yake kumwathiri mwingine na tukayafikia malengo ambayo tumeyakusudia kwa pamoja. Kwa hiyo naomba hilo liwepo kwamba kama askari magereza, jinsia sisi tunaangalia vitu gani? Kwa maana tuondoe mtizamo wa kwamba dawati la jinsia kazi yake litakuwa ni kusolve matatizo ya kijinsia. Hapana. Watendaji wa dawati la jinsia kuanzia watakaokuwa juu na wanaofuata chini kama watendaji wanatakiwa pia kushauri ni mambo gani, ni makwazo gani ambayo yanaweza kutusababishia sisi tusiweze kufanya kazi pamoja kama ke na me katika jeshi la magereza. Sera, mipango, taratibu na vitu gani ambavyo tunakutana navyo ambavyo vinaweza vikatufanya tusiweze kufanya kazi kama askari magereza. Picha iwe hiyo, isiwe picha ya kwamba tunasubiri fulani na fulani nyumbani wamekosana ndio tunasema hilo ndio dawati la jinsia. Dawati la jinsia lina wajibu na majukumu. Kuna wajibu na majukumu. Kwa hivyo kitu cha kwanza labda niseme hizo ni peculiar, ni sifa zetu sisi. Lakini wanaume na nyie na masculinity yenu mnayoyafanya kwa kupitia ile masculinity yenu. Sasa mimi kama mimi na hizi three gender roles nawezaje kufanya kazi ya magereza bila kumwathiri mwingine, au nikapata haki zangu za msingi kama askari magereza bila kunitaja mapungufu haya au yale ambayo yanatokana na zile gender roles zangu? Tukaondoa ile kauli bwana, huyu askari wa kike hao bwana, kwanza mahudhurio yao ni shida sana kazini. Hizi kauli tunaziongea, lakini tunasahau kwamba ana three gender roles. Ukiuguliwa na mama mkwe wako, unayemtuma ni mkeo, si ndio? Akiugua mama yake anayekwenda ni mke wake. Akiugua mtoto anakwenda tena mke. Jirani amefiwa anaambiwa mke kaniwakilishe. Lakini huyu huyu anatakiwa awepo ofisini afanye kazi kama askari magereza. Sasa wewe mtawala, wewe ulioko pale, wewe in charge wake, una strike vipi balance ya kujua kwamba leo ameshindwa kuja kwa sababu ye periodi zake huwa zinamsumbua au ujauzito alionao una tatizo. Lakini je, wewe kama mwanamke kuwa na mimba, kuwa period ni chanzo cha kukufanya wewe usiweze kufanya kazi zako kama askari magereza? Ni kigezo cha kukufanya wewe iwe ni excuse?
Kumkwaza yule ambaye unaingia naye gadi, ambaye unamtoa lindo lake? Sasa vitu gani ambavyo vinatokea kama challenges katika dawati? Hiyo ni kitu cha kuzingatia na ndio tunavyotakiwa kuvishauri. Dawati tuna wajibu wa kushauri sera, kanuni, taratibu zozote zinazoleta au zinazoweza kusababisha mgongano wa kijinsia. Lakini pia tunapokaa kwenye promotion, tunapokaa kupanga kozi, tunapokaa kumtuma askari aende sehemu, kigezo cha kwamba ni mwanamke feminine au kigezo cha kwamba ana mimba, tunaviangaliaje? Tunashauri vipi? Mavazi yetu tunapokuwa kwenye paredi, nikicheza guzi na sketi nitakaa uchi, lakini nikiwa na suruali nitakuwa salama. Katika kazi zetu za kawaida nikivaa suruali walau naweza nikaficha baadhi ya maumbo mengine na isilete shida katika utendaji. Hii yote ni gender. Hii yote sasa ni gender issue. Kwa hiyo naomba nasaha mojawapo nayoisema ni tunatakiwa tuangalie sisi katika utendaji kazi wetu kuanzia training tunapoingia ndani ya jeshi na sasa tunapofanya kazi zetu, ni mambo gani yanaweza kuwa ni kikwazo cha kufanya kazi kwa ufanisi au yakasababisha ubaguzi wa kijinsia tusifikie tunapokwenda. Tuwe na mifano michache. Askari akiwa na ujauzito, nafikiri anakatazwa kwenda depo ya kozi, NCO's course, si ndio? Si ndio? Kuwa zake na ujauzito ni kosa, lakini kinachoangaliwa akienda kozi ataweza na ujauzito, lakini kashakosa hii sasa, nini kinafanyika baada ya hapo? Anakumbukwaje tena? Na suppose inafika tena kipindi cha depo nyingine ana ujauzito tena. Hivyo ndio vitu tunatakiwa tuviangalie, ni vikwazo gani katika dawati la jinsia kiutendaji vinaweza vikachangia tusifikie haya. Labda imetokea tena swala jingine ambalo linagusa jinsia, kwamba kwa nini askari wa kike kwa mfano hatushiki silaha? Mafunzo Kiwira kule yanatofautisha, kuna training ya wanawake na training ya wanaume. Nini kimetufikisha wanawake tuaminike tusishike silaha? Hivyo ndio research zinazotakiwa kufanyika. Hizo ndio discrepancies za gender katika eneo letu la kazi. Kukishika silaha inakuwaje na isiposhikwa silaha inakuwaje? Lakini pia kuna sehemu askari wa kike au ofisa wa kike hawezi kuwa mkuu wa gereza katika gereza la wanaume. Kama kuna challenges, nini kifanyike lakini aendelee kuwa mkuu wa gereza, au nini kisifanyike na aweze kushika nafasi ile? Kwa hivyo tukishajua tofauti zetu za kimaumbile tukazitumia kama strength ya kutufanya tuweze kuishi pamoja, ndio maana nimesema hii ni ndoa imefana. Kwa hiyo hizi training, lengo na mazumuni ni kutuweka sisi kwamba tuweze kutambua katika mazingira yetu ya kazi ya magereza ni challenges gani tunakutana nazo za kijinsia na nini tunatakiwa tushauri kuziondoa, ili sote tubaki tukiwa na uniform hizi. Sote tunaitwa ni askari magereza, sio askari magereza mwanamke, askari magereza mwanaume. Na inapokuja kwenye fursa, kwenye haki, kwenye utendaji kazi na mambo mengine, tusitumie yale ambayo yanatutofautisha kijinsi ili kukwamisha haki zinazotakiwa tuzipate kama askari magereza, sio kama askari magereza mwanaume au askari magereza mwanamke. Hilo nilitaka kulisisitiza, lakini pia kuna jingine ambalo nimeona linatutatiza kidogo ambalo ningependa kutoa pia nasaha zake. Moja limeongelewa swala la integrity kwa maana ya utunzaji wa usiri. Tunazo njia kubwa mbili za kutibu hilo. Kwanza, kwa utaratibu, watendaji wa dawati la jinsia mnatakiwa muwepo katika hizo nafasi kwa muda wa miaka 3 tu. Baada ya miaka 3 unatakiwa watafutwe watendaji wengine au wale waendelee, lakini kwa kuchaguliwa au kuteuliwa tena. Sijui kama hilo linaeleweka. Lakini kama hilo halitoshi, pia mgawanyiko wa dawati la jinsia uko hivi. Kwa mfano kama makao makuu, nitolee mfano makao makuu. Makao makuu, Afande Betha Minde ni mratibu wa dawati la jinsia kitaifa, ndio cheo chake. Lakini makao makuu, mlezi wa dawati la jinsia la makao makuu ni kamishna jenerali wa magereza. Na katika vituo vyote walezi ni wale wakuu wa vituo husika.
Kwa hiyo chini ya Afande Minde, chini yake anatakiwa awepo mratibu mkuu wa dawati. Baada ya chini ya huyo kunatakiwa kuwe na mratibu msaidizi wa dawati. Na baada ya mratibu msaidizi wa dawati wanakuja watendaji. Kwa level ya makao makuu wanatakiwa wawepo watendaji 12. Lakini ndani ya hiyo timu niliyoitaja kunatakiwa kuwe na kamati tendaji. Mwenyekiti wa kamati tendaji ni mratibu mkuu wa dawati. Katibu wake anatakiwa atoke ndani ya kundi lile kwa kuchaguliwa. Na watendaji, wajumbe wa ile kamati tendaji wanatakiwa watoke ndani ya lile kundi. Yaani tayari si wako pale nilivyotaja, lakini sasa wanatakiwa watengeneze kamati tendaji. Si kila jambo linaloletwa kwenye dawati linajadiliwa na kundi zima la dawati la jinsia, linajadiliwa na kamati tendaji. Kwa hiyo kamati tendaji ndio ina wajibu wa integrity ya privacy na kuficha siri. Kwa hiyo hata kama kuna watendaji wengine wanawezekana wakawa ndani ya dawati la jinsia, lakini wasijue baadhi ya vitu katika dawati vinavyoendelea kwa sababu vinafanywa na kamati tendaji. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili ni uteuzi. Waratibu wote wa dawati wanatakiwa kuteuliwa, lakini watendaji wa dawati wanachaguliwa. Sasa ni wajibu wetu sisi kumchagua mtu ambaye tunamuona anafaa kuwa mtendaji wa dawati kwa sifa zile ambazo ziko. Sasa tukiweka mtu ambaye yeye mdomo wake friji lake wanasema aligandishi, tumemchagua sisi. Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo, kwamba ndani ya dawati la jinsia la kila kituo kunatakiwa kuwe na kamati tendaji ya watu wanaojielewa. Lakini licha ya hivyo basi, wale wanaochaguliwa muwachague kwa kuangalia vigezo vya uaminifu na integrity katika utendaji kazi. Sijui kama nimeeleweka. Lakini pia na saa nyingine ningeomba tujitahidi, tunatakiwa tuwe na strategy ya dawati. Na katika hayo ningeomba waandaaji wa training hii, utamwita mtu ana dawati kama hana mwongozo huu. Huu ni mwongozo wa jeshi wa kwetu. Kila mmoja anatakiwa uhifadhi kichwani, ndio unaomuongoza katika dawati. Lakini si vibaya wewe kwa nafasi yako kama mtendaji wa dawati, pitia sera na miongozo ya serikali uweze kujua. Na kuna vitu vimeongelewa hapa Skola, na naomba hivyo mjitahidi muangalie. Kuna ile NPA VAC ambayo tunatakiwa kuripotia. Sisi pamoja na kwamba ni madawati, lakini tunao wajibu kitaifa kutoa taarifa ya mambo yetu ya ndani ya jeshi. Tunatakiwa tutoe taarifa zetu katika ile NPA, mnaita mtakuwa kwa Kiswahili. Ni mambo ya ajenda. Imeguswa hapa swala la sera ya haki na ulinzi wa mtoto. Askari wengi hawana training za kutosha wala hawana ile sera ya haki na ulinzi wa mtoto. Natoa mfano, kwa nini sisi tunaweza kuangukia kwenye matatizo? Katika kazi zetu za kila siku kuna mambo ambayo tunayafanya bila kujua kama tunakosea na tunafanya unyanyasaji wa kijinsia au. Kwa hiyo ile sera ya haki na ulinzi wa mtoto, ile tunasema Tanzania Prison Child Protection Policy, imeitwa Child Protection Policy kwa sababu ndani yake ina vitu vitatu, na watendaji wake wakuu wa hiyo ni dawati. Ina vitu vitatu. Ina sera ya haki na ulinzi wa mtoto, ina taratibu tunasema procedures za mashtaka au za kuchukua hatua kama kuna unyanyasaji, na mwisho ina code of conduct kwamba unatakiwa uweje wewe, ambayo hiyo watu wa dawati mnatakiwa kwa namna moja au nyingine muhakikishe kwamba mmejiweka nayo vizuri, kwa sababu ndizo kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo jamani, ningeomba niseme tutafakari na tujipange. Kazi ya dawati la jinsia au masuala ya jinsia ni mtambuka katika utendaji kazi wa kila siku, sio kitu tu cha kusema tutakaa tusikilize kesi za ndoa au hapana. Tuna mambo mengi. Kama jeshi tutakwenda hatutendi haki katika swala la haki, uteuzi wa vyeo, ugawanyaji wa majukumu, utoaji wa haki, nafasi za masomo, nafasi ya vitu vingine. Hizo zote ni zinajenga na hilo hilo swala la jinsia mahala pa kazi. Kwa hiyo naomba kidogo niseme, tunaposema wajibu wa dawati la jinsia katika sera ya serikali kuu hiyo, Ni kwamba ni kuhakikisha kwamba masuala ya jinsia yanaingizwa katika utekelezaji wa sera, mikakati, mipango na programu za sekta na mkoa husika, kuratibu na kufuatilia tofauti za kijinsia kisekta ili kuzipatia ufumbuzi, na kuhakikisha kuna mfumo wa utawala, uendeshaji wa ajira katika wizara au idara katika taasisi husika. Lakini tunapokuja kwenye jukumu la dawati la jinsia, tunasema ni kushauri na kuhamasisha uongozi na wafanyakazi kuhusu masuala ya jinsia, kufanya mapitio na kubadilisha mapengo ya kijinsia katika sera, mikakati, programu na kushauri namna ya kuboresha, kuhakikisha sera, mipango, mikakati inayoandaliwa inazingatiwa, kufanya tathmini na tafiti mbalimbali kuhusu masuala ya jinsia na kuandaa programu za kisekta kuhusu masuala ya jinsia na kushiriki na kuchangia ajenda za kitaifa na kimataifa kuhusu jinsia. Kwa hiyo naomba jamani, nitoe hii nasaha kwamba swala la dawati la jinsia ni swala ambalo tunatakiwa tujipange na elimu itokee ya kutosha kwenye swala zima la kijinsia. Kwa hivyo naomba kama kuna swala la documentations, watu wapewe vitendea kazi kwa ajili ya nani, ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kinavyotakiwa. Lakini ukubwa ni kwamba ni kuto kutumia tofauti zetu za kimaumbile kama udhaifu wa kushindwa kutekeleza majukumu yetu. Naomba nimalize, maana nimegongewa, ila naomba nimalize kwa kusema nitatoa mifano michache kwamba tofauti zetu zisiwe sababu ya kufanywa sisi kufanya kazi kwa pamoja na kufikia malengo ya jeshi yanayotakiwa. Nitatoa mfano. Kuna ofisa mmoja alitakiwa kwenda kozi ya nyota 3, lakini wakati anateuliwa alikuwa na mtoto wa miezi michache. Kwa hiyo ikaanza hawezi kwenda kozi, ana mtoto, ana hiki, ana hiki, unaona? Hairuhusiwi, kwanza hataweza, una mtoto, unaona? Lakini yule ofisa alikwenda akamuona kamishna jenerali, akasalute. Jambo afande, jambo. Mimi ni so and so. Ehe, unataka nini? Na yule kamishna jenerali akamwambia, mimi nimekuja na vitu viwili mkononi. Mkono wa kulia na mtoto wa miezi michache, na mkono wa kushoto nina cheo. Umeniteua kwenda kozi. Kwa hiyo naomba afande, ukiniambia niangushe mkono mmoja wapo nitaangusha wa cheo, lakini ukiniruhusu nisiangushe na uwezo wa kuhimili mikono yote ikabaki bila kuangusha kimoja wapo. Yule kamishna jenerali akafanya hivi, afa akanyanyuka kwenye kiti chake akaja akamgusa. Akaambia, nenda chuoni, atakaye kusumbua nijulishe. Umesikia kauli ya kwanza hiyo? Nenda chuoni, atakaye kusumbua nijulishe. Lakini yule akasema, mimi sina mtoto na ninataka kile cheo, kwani lazima niwaambie kule? Kwa hiyo yeye akaenda akamkamafreji mtoto sehemu jirani na chuo, akaomba askari mmoja hapo, naomba nihifadhie huyu mtoto huku ndani, mimi nitajua atanyonya vipi, ataishi vipi, kwa sababu bwenini si haturuhusiwi kukaa na mtoto. Yule akamficha pale, sawa. Akaingia akaripoti akiwa na nini, na begi lake peke yake, yule ofisa. Kwa hiyo akaanza mafunzo yale fununu, lakini si ana mtoto. Sasa yeye akajipanga, ngoma anataka mkafanye usafi saa ngapi? Saa 10, si ndio? Yeye akawa anaamka saa 9 usiku anakwenda kufanya usafi. Ngoma akija anakutana naye anamtukana, we mchawi nini? Anakutana naye yeye anatoka kufanya nini? Kufanya usafi. Wakati watu wanafanya usafi, sawa, yeye walipokuwa wanapita kwanza wanatoka kwenye usafi, wanatoka kwenye mchaka mchaka. Kuna mchaka mchaka kwanza. Walipokuwa wakitoka kwenye, yani wakati yeye watu wanakwenda, yani wana no, nimekosea. Wakati saa 9 anatakiwa, yani saa 10 anatakiwa waende mchaka mchaka. Yeye saa 9 anaamka anafanya usafi. Saa 10 anaenda kwenye mchaka mchaka. Akifika kwenye ile nyumba ambako ndio mtoto wake yupo, anazidi kupiga kigeregere, ndiye anaongoza mchaka mchaka kwa kigeregere. Sijui mnaelewa? Kile kigeregere kinamwamsha yule anayemlelea mtoto. Kwa hiyo anatoka na yule mtoto anakuja kujificha kwenye fence ya mchaka mchaka akiwa na mtoto.
Kwa hiyo akirudi, kwa sababu yeye alishaanza kufanya usafi kabla ya mchaka mchaka, watu wakati wanafanya usafi, yeye ananyonyesha mtoto kwenye fence. Baada ya kunyonyesha mtoto kwenye fence, wakati watu sasa wanaenda kuoga, yeye ndiye anaenda kuoga, amemaliza na anakwenda kufoleni kama watu wengine. Akakaa pale akapiga depo mpaka kaisha. Ingawa mkuu wa jeshi alimwambia atakaye kusimama niambie, lakini hakuna aliyemsumbua wala kuona yule mtoto. Na depo ikaisha, akavaa vyeo na alikuwa best. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, jiangalie wewe kwa nafasi yako ulipo, unawakilisha nini, unafanya nini. Yuko afisa mwingine ndani ya hili jeshi alikwenda kujitolea huko Umoja wa Mataifa huko. Alikwenda kufanya kazi kule. Tunapokwenda hizo kwenye hizo mission, zile mission zote ni non-family mission. Lakini tunatakiwa tuwajibike kwa waume zetu. Akapata likizo, likizo zinaitwaga CTO. Afandekea ananielewa zaidi na wengine watakao kuwa wameenda. Alivyorudi kule kwenye CTO akabeba mimba bila kujijua. Lakini kisha akaenda tena huko kwenye mission. Akiwa kwenye mission kule kabeba mimba, lakini anawakilisha taifa, anawakilisha jeshi, anawakilisha wanawake. Sasa ile mimba anafanyaje? Aitoe ili apate pesa za mission, au ajitume afanye kazi za mission bila kuathiri majukumu yake katika mission? Kwa hiyo alibeba mimba miezi 9 full course, akiwa anaendesha 4x4. Mnazijua zile 4x4, maprado yale kama ya viongozi hapo yale, anafanya kazi zote miezi 9. Ikafika anajifungua. Alijifungua saa 10 usiku, akavaa pampers, asubuhi akaenda kazini akiwa amekamua maziwa kwenye nini? Kwenye chupa, akayaacha, akaenda wapi? Kazini. Nimeutolea hiyo mifano miwili kwa sababu kubwa kwamba wakati mwingine zile challenges na changamoto zetu tusizitumie kama vigezo vya kushindwa kufanya kazi kama una nafasi ya kufanya hivyo, labda pale inapokuwa imeshindikana kabisa. Na tuamini kabisa binadamu ana uwezo wa kujichuni, tusimchukulie huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, hiki hataweza. Wewe utafanya hivyo, wewe ni KM. Si tuna hizo kauli pia. Kwa hiyo naomba wanawake ndio ningewahimiza zaidi kwamba nawaombeni na ni zetu za kimaumbile zisitufanye tukashindwa kufanya majukumu yetu au tukawakwaza wanaume. Pale ndio tunapoleta discrepancies za kijinsia. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwatakie kila laheri na ninaomba tushirikiane tuliweze kulijenga dawati letu la jinsia kwa kufuata misingi na mahitaji ya jeshi letu kama jeshi letu. Tunatakiwa kuiga, lakini wakati tunaiga tutafsiri yale tunayoyaiga katika mfumo wa jeshi letu na utendaji kazi wa jeshi letu. Hicho ndio kitakuwa kitu ambacho kitatusimamishia sisi dawati la jinsia. Kwa hiyo iwe hii ni hatua, lakini kubwa zaidi ni elimu na kujifunza na kujaribu kuadapt kutoka kwa watu wengine ili tuweze kufikia yale malengo tuliyoyakusudia.
Kusikiliza unayofundishwa na kushauriwa ni hatua ya kwanza, lakini kufanya kwa vitendo ulichofundishwa na kushauriwa ni hatua ya pili. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Wanawake jeshi kubwa,